Sio kazi ndogo hii.
Kazi kubwa kubwa. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anasimamia misaada hii inavyokuja kwa ushirikiano na wenzetu wa KfW kutoka Ujerumani kupitia hata wabunge wa wanasema Bundestag, kwa sababu jina lao kidogo gumu la bunge lao, kwa sababu misaada yote wanayoleta tumehakikisha inasimamiwa vizuri na ndio kama mnavyoona matokeo. Lakini kwetu sisi ambao tunashukuru sasa, unaposhukuru maana yake unaomba tena baada ya kuona matokeo chanya ya kila ambacho kimeweza kufanyika hapa. Na mimi niseme misaada yote walioitoa katika kuhakikisha kwamba wanaboresha mazingira, wametuepusha pia jamii yetu kuepuka magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya kichocho, typhoid ambayo yalikuwa yanasababishwa na uchafu. Tumepitia mradi kule kwa mwenzangu Mabula ambao tumeuona namna ambavyo unasaidia sana watu wa mlimani. Mradi kama ule pia umetekelezwa kwetu hapa eneo la Kilimahewa, na ndio kama nilisema mwanzoni kwamba pia tunatarajia pia eneo la Ibungilo na Kitangilo waweze kuweka ili pia wananchi waweze kufaidika. Lakini kubwa ni katika kuchukua yale maji machafu. Ni 10% kama ilivyosemwa ndio wanachukua maji machafu. Je, ile 90% iliyobaki inakwenda wapi? Manake bado tunalo hitaji kubwa na ambalo linasaidia sana. Awali kabla ya huu mradi kuwepo, hapa palikuwa hapawezi kukalika. Wananchi kila siku walikuwa wanalalamika ile harufu ambayo ilikuwepo wakiwa majumbani kwao, walikuwa wanalalamikia harufu. Lakini sasa hivi toka tumekuja hapa sijaona mtu akilalamika au kushika pua. Manake ni kwamba hata ile kazi yenyewe inavyofanyika, utaalamu unaotumika ni rafiki sana na mazingira, lakini pia unasaidia kufanya mazingira yawe wezeshi hata kukaa wananchi jirani, vinginevyo wasingeweza kukaa. Lakini kubwa zaidi ambalo napenda kuwashukuru wenzetu, wameamua kuja kuangalia pesa yao wanayoitoa na matumizi yake. Lakini mimi niwathibitishie na kuwahakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tuliye naye hakubali senti moja ipotee. Kila senti inayoingia anahakikisha inaonyesha matokeo chanya. Na hapa nyinyi wenyewe mmeona, mmeshuhudia. Na mimi nasema kama mwakilishi wa wananchi, tutaendelea siku zote kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tutaunga mkono marafiki wakiwemo wenzetu kutoka Ujerumani ili kuweza kuona kwamba ile hatua ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia kuweza kuboresha maisha ya wananchi wake, basi na sisi watumiaji tunaoletewa tunahakikisha kwamba tunatumia vizuri. Lakini wale wawezeshaji, bodi ya MWAUWASA pamoja na MWAUWASA yenyewe, tunashukuru sana pia kwa usimamizi mzuri chini ya Engineer Sanga ambaye sasa hivi amepata nafasi nyingine kubwa na ni baada ya kuwa amefanya kazi nzuri. Kwa mimi niseme kama kwa niaba ya wana Mwanza, kwa maana ya Nyamagana, Ilemela na wilaya zingine ambazo zimepata, tuseme tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana wenzetu kutoka bunge la Ujerumani ambao wamefika hapa, na tunasema tutaendelea kuimarisha urafiki huu ili ile hali ya mahusiano ya Tanzania na Ujerumani yaendelee kuwepo, na tuko tayari kuhakikisha kwamba kila senti inayokuja inatumika kama ambavyo tunatarajia kuiona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.